Ninayekualika katika kipindi hiki cha Mambo Leo kwa siku ya leo, langu jina ni Salome Mlai. Makinika nami wasaa huu ninapoanza hadi pale nitakapofika tamati. E bwana, niwatakie heri ya kuzaliwa wale wote waliozaliwa tarehe 8 mwezi wa 7. Kila la heri kwenu na Mwenyezi Mungu akatimize haja ya moyo wako, zile ndoto ulizonazo Mwenyezi Mungu akazitimize kwa wakati kabisa. Na wale ambao tarehe 8 mwezi wa 7 mnakumbukia machungu, Mungu aendelee kuwa faraja yenu. Kwa sababu hakuna neno ambalo nitakwambia likaweza kukufariji zaidi ya Mwenyezi Mungu pekee. Anajua kuulainisha moyo bwana. Dakika ni 4 zimeondoka baada ya 5 kamili. Ikiwa leo ni Julai 8, katika kipindi hiki cha Mambo Leo ninaanza kwa kukusogezea vichwa vya habari ambavyo vina trendi ndani na nje ya Tanzania. Na hivi tu ni baadhi ya vichwa vya habari ambavyo vinaweza vikakuvutia wewe kama mtazamaji, mwanafamilia wa uko mtandaoni. Okay, tukianza na vichwa ambavyo vina trendi zaidi kwa hapa nyumbani Tanzania. Ni pamoja na Yanga yakaribia kukamilisha dili la Nduwumwe, mashabiki wasubiri tangazo rasmi. Tukiangalia mjadala wa leo bwana, tunagusia hapa, umeona ikija kwenye ishu ya usajili, hichi kichwa cha habari lakini umekisikia. Miongoni mwa vichwa vya habari ambavyo vina trendi Tanzania ni pamoja na kwamba Yanga yakaribia kukamilisha dili la Nduwumwe, mashabiki wasubiri tangazo rasmi. Kila kitu kikikamilika, basi mambo yatawekwa hadharani. Hichi kichwa cha habari kina relate kwenye mjadala wa siku ya leo, kwenye ule mjadala ambao unasema je, Simba na Yanga wanapigana vita ya usajili au wanakimbizana na shinikizo la mashabiki? Asubuhi kwenye kipindi kuna mtu alipendekeza watu ambao anataka au anatamani waendelee kubaki kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo mashabiki mna nafasi kubwa pia katika kuchangia kukua kwa michezo au kupata wachezaji bora vile vile. Kichwa kingine ambacho kina trendi ni pamoja na Simba yaendelea kuimarisha kikosi, Yona Amos aonesha dalili za kutua Msimbazi. Hii vita ya usajili msimu huu ni kiboko. Usajili wa ligi kuu wa pamba moto, vigogo waendelea kuviziana sokoni. Huko sokoni bwana, ukiwa na mchezaji wako mzuri akikaa ndivyo sivyo, unashangaa tu dili hili hapa. Kichwa kingine ambacho kina trendi ni pamoja na makocha waanza kupima vikosi kuelekea msimu mpya wa mwaka 2026 2027. Makocha wanawapima bwana. Tukiangalia vilabu vingi tayari vinaendelea kufanya usajili, usajili unaendelea kufanyika. Kwa hiyo wachezaji wanaendelea kufanyishwa mazoezi, kuendelea kuwapima. Ni kweli huyu mchezaji tuliyemleta kwamba awe beki wa kushoto ni kweli anafiti na anaweza kuendana na wenzake, chemistry ya uchezaji imekaaje? Makocha wanapima vikosi. Kichwa kingine ambacho kina trendi ni pamoja na mashabiki wajadili nani amefanya usajili bora kati ya Yanga na Simba. Mashabiki nasikia mnajadili huko bwana, aliyefanya usajili mzuri ni nani? Wanasema mwamba ngozi huvutia kwake. Yaani kila timu ukiuliza wao wanakuambia sisi tunafanya usajili mzuri, sisi tunatafuta wachezaji walio bora. Kwa hiyo kila mmoja anavutia kwake, ila muda utaamua bwana. Msimu ukianza, mechi si zitaanza, wataingia uwanjani, watacheza, tutaona. Na kile kitakachofanyika uwanjani ndio kitaleta uhalisia kwamba mlikuwa mnasema kwamba nyie mmesajili wachezaji wazuri, ni kweli? Tutaona watakapoingia uwanjani. Tukiangalia vichwa vya habari vya kimataifa ambavyo vina trendi mtandaoni ni pamoja na vilabu vya Ulaya vyaongeza kasi ya usajili, nyota kadhaa wabadilisha timu. Na huko na kwenyewe usajili unaendelea. Nyota kutoka timu A anaenda timu B, timu B anaenda timu C, timu C anaenda timu A. Namna hiyo, maisha ndio yalivyo. Kichwa kingine ambacho kina trendi cha kimataifa ni pamoja na Arsenal, Chelsea, Manchester United pamoja na Liverpool zinaendelea kuwania saini ya wachezaji wakubwa.
Dirisha la usajili barani Ulaya lazidi kushika kasi. Dili kubwa zatarajiwa kutangazwa wiki hii. Real Madrid na Barcelona wameendelea kusuka vikosi vya ubingwa wa msimu ujao. Na vilabu vya Saudi Arabia bado wanawinda nyota kutoka ligi kubwa za Ulaya. Bwana, katika usajili bwana, Katika usajili ambao unaendelea kwa sasa, wewe upo na wachezaji wako, unaona yani mimi hapa nishamaliza wachezaji wangu, kazi inaendelea kufanyika, lakini kuna vilabu vingine vinamtamani huyo huyo mchezaji wako.
Kutoka Tanganyika.
Kwa hiyo akija na donge nono, sidhani kama mtakataa. Si pesa bwana. Sawa, mnahitaji wachezaji wazuri, vile vile mnahitaji pesa ili kuendesha kikosi. Kwa hiyo mambo yote yanawezekana. Ya, kwa hiyo hizo ni baadhi ya vichwa vya habari ambavyo vina trend huko mitandaoni, vya ndani na nje ya Tanzania. Endelea kudrop comment yako hapo bwana, nitapita nayo. Nitapita nayo. YouTube huko utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Usubscribe hapo kama bado. Ndio. Kwa hiyo tunaona habari kubwa kwa Tanzania kwenye vichwa vya habari ni kuhusiana na Yanga inakaribia kupata saini ya Nduwumwe, na Simba wenyewe wanamtaka huyu mchezaji anayeitwa Yona Amos. Dalili za kutua zinaonekana wazi. Kwa hiyo kila kitu kikikamilika, taarifa rasmi itatolewa na mamlaka husika. Hizi ni tetesi, habari ambazo bado hazijathibitishwa, ila Waswahili walisema kwamba lisemwalo lipo, kama halipo laja, kama haliji kwako litakuja kwa rafiki yako. Kwa sasa mwanafamilia, niambie, kwa usajili ambao unaendelea hadi sasa, ni klabu gani ambayo imekuvutia zaidi? Ni klabu gani ambayo imekuvutia zaidi kwenye usajili ambao unaendelea kwa sasa? Drop comment yako hapo na mimi nitapita nayo. Dakika 11 zimeondoka baada ya 5 kamili. Tuvute pumzi kidogo alafu narudi hapa kukusogezea uchambuzi wa mechi kwa siku ya leo.
Karibu Tanganyika Productions kwa huduma za upigaji picha wa kitaalam, yani photoshooting za indoor na outdoor, huduma za printing, online media, utayarishaji wa video za matangazo, muziki na matukio, audio productions yenye ubora wa hali ya juu, pamoja na graphics designing. Tunapatikana Area C, Dodoma, Tanzania. Wasiliana nasi kupitia namba 0762 380 376 au 0677 071 019. Hapa ndipo mahali ambapo picha, sauti na ubunifu hukutana. Tanganyika Productions, forward ever.
Hao ni Tanganyika Productions, tunakuambia forward ever. Kazi zao ndio kama ulivyosikia hapo. Kuna mtu anataka kurekodi wimbo wake, tunakukaribisha sana. Na uzuri ni kwamba kwenye ile app ya Imbanasi kuna sehemu ya kuweza kujifunza muziki. Kwa hiyo ni vizuri ukatembelea huko kote. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook pamoja na Instagram kwa jina la Imbanasi. Andika Imbanasi bila kuacha nafasi, utatupata. Then upande wa YouTube utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Ni kuombe uweze kupiga kura yako hapo YouTube. Kwa wewe ambaye bado hujapiga kura, swali linauliza kwamba Samatta atakumbukwa zaidi kwa kitu gani katika timu ya Taifa Stars? Piga kura yako hapo, mwisho wa kipindi tutapata majibu. Kipindi hewani ni Mambo Leo na dakika 13 zimeondoka baada ya kugonga saa 5 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Tuangalie uchambuzi wa mechi ambazo zimefanyika siku ya jana Jumanne. Tunaangalia kwa nini timu fulani ilifanya vizuri au kufanya vibaya. Ni vitu gani ambavyo vimekosekana au ni vitu gani ambavyo walivizingatia na kuweza kuibuka na ushindi.
Kwa mujibu wa ratiba za mashindano, hakukuwa na mechi rasmi za Ligi Kuu Tanzania Bara au mashindano makubwa ya ndani zilizochezwa jana. Klabu nyingi zimeendelea na maandalizi ya msimu mpya pamoja na shughuli za usajili. Usajili bado unaendelea kwa kasi, yani kila timu inataka kuleta wachezaji wazuri, yani kumekuwa kama kuna ushindani. Okay, tukigeukia sasa hapa kwenye hichi kipengele cha uchambuzi wa mechi, tuchambue mechi za Kombe la Dunia hatua ya 16 bora. Tuangalie mechi iliyochezwa na Argentina pamoja na Egypt. Argentina wenyewe waliibuka na goli 3-2 dhidi ya Egypt. Argentina ilionyesha uzoefu mkubwa licha ya kupata upinzani mkali kutoka Misri. Misri walicheza vizuri, lakini Argentina ilionyesha uzoefu mkubwa. Misri ilicheza kwa nidhamu na kutumia mashambulizi ya kushtukiza, lakini ilishindwa kulinda matokeo mwishoni. Ehe. Dakika za hatari bwana, ukishaona kama umefungwa, yani unaona sina tena cha kupoteza. Kumbe muda ule ule ambao unaona kwamba umechoka, huwezi tena kuleta mabadiliko. Kuna uwezekano ukiweka umakini, kuna uwezekano ukabadilisha kila kitu, yani historia ikabadilika kabisa. Argentina ilitumia ubora wa safu yake ya ushambuliaji kufunga mabao muhimu dakika za mwisho na kutinga robo fainali. Ehe. Kwa hiyo kilichoonekana hapo, Argentina bado ni miongoni mwa timu zinazopewa nafasi kubwa ya kutoa ubingwa. Miongoni mwa zile nchi ambazo unadhani au kufikiri kwamba zitatoa ubingwa wa kombe la dunia kwa msimu huu hapa, miongoni mwa timu hizo ni pamoja na Argentina. Misri yenyewe imeondoka ikiwa imeacha kumbukumbu nzuri baada ya kufanya vizuri zaidi kuliko ilivyotarajiwa. Na hii ndio inayotakiwa bwana. Kuna kile kitu ambacho watu hawakitarajii kutoka kwako. Kwa hiyo unatakiwa kama ni mazoezi ufanye mazoezi ya kutosha ili ikitokea ile siku sasa ya kuwakilisha au ya kuonesha uweze kufanya vizuri. Mfano kama wachezaji wanavyokuwa wanafanya mazoezi kunapokuwa na mashindano makubwa, labda mazoezi yanakuwa yanafanyika, wanakuwa wanafanya mazoezi, lakini mwisho wa siku matokeo yanaonekana katika mechi kwamba nyie mnaona mbona walikuwa hawafanyi mazoezi ya kutosha. Mimi sijawahi kuwaona kabisa wakifanya mazoezi, lakini mechi ikija wanafanya vizuri, wanaibuka na ushindi. Hapo ndio unaona kwamba hawa watu bwana walikuwa serious na inawezekana walikuwa wanafanya mazoezi bila mimi kuwaona. Tukigeukia mechi ya Switzerland na Colombia, zile dakika zenyewe za uwanjani waliibuka 0-0, ikabidi dakika ziongezwe wa mikwaju ya penalty itembee. Kwa hiyo Switzerland ilishinda bao 4-3 dhidi ya Colombia kwa penalty. Ilikuwa ni mechi ya tahadhari kubwa huku timu zote zikicheza kwa umakini. Colombia ilitengeneza nafasi kadhaa lakini ilikosa umaliziaji. Hii inaumiza kidogo. Natengeneza nafasi vizuri lakini namna ya kumaliza inakuwa ni issue. Namna ya kumaliza pale ukipata mtu mzuri au mambo ukiwa umeseti watu wako vizuri inakuwa rahisi kuweza kupata ushindi. Switzerland ilionyesha utulivu kwenye mikwaju ya penalty na kufuzu robo fainali. Yes, utulivu, umakini, nidhamu ni vitu ambavyo vimekuwa vikitajwa sana katika soka, katika kile kipengele cha wachezaji kwenye kucheza. Kwa hiyo hivi vitu ukivizingatia, hata ukivileta katika uhalisia wa maisha vinafanya kazi. Utulivu, nidhamu, kujituma, vitu kama hivyo. Kwa kilichoonekana katika mechi ya Switzerland na Colombia ni kwamba Switzerland yenyewe ina safu imara ya ulinzi na Colombia ilitolewa licha ya kucheza soka la kuvutia. Ehe. Kuvutia tu haitoshi. Unaweza ukavutia lakini usikidhi vigezo. Kuvutia peke yake haitoshi. Tukiangalia sasa michuano ya Ulaya, UEFA Conference League round ya kwanza ya kufuzu. UNA Strassen walifunga bao 1-0 dhidi ya La Fiorita.
Majina ya hizi nchi jamani nyie. Ehe. Wenyeji walitumia vizuri faida ya kucheza nyumbani na kupata ushindi muhimu wa kwanza. Ila mimi binafsi, yani katika vitu ambavyo huwa vinaniumiza kwenye mchezo ni ile kwamba unakuta timu yenyewe ni mwenyeji au timu ni nyumbani alafu ifungwe. Inaumiza hiyo, yani unafungwa kwako alafu ushindi anachukua mtu mwingine, yani ushindi anauchukulia kwako. Kiukweli hiyo huwa inaumiza sana. AF Elbasani walifunga bao 1 dhidi ya BATE Borisov, bao 1-1. Hawa walitoshana nguvu. Kama mbabe mi mwenye mbabe, kama mnyonge mi mwenye mnyonge. Kwa kuhitimisha hichi kipengele cha uchambuzi wa mechi, inaonyesha kwamba Argentina imeonyesha kwa mara nyingine uwezo wa kushinda hata ilipobanwa. Yani hata ukibanwa wewe hakikisha kwamba unapambana kuonesha uwezo wako. Switzerland imeendelea kuthibitisha kuwa ni timu ngumu kuivunja kwenye mechi za mtoano. Switzerland huko naonaga nchi ya Switzerland wako vizuri kwenye ufugaji, ng'ombe kama zote, ng'ombe wa maziwa. Hawajakubali bwana. Ni timu ngumu kuivunja, walijipanga hawa kisawasawa. Haikuwa na mechi rasmi za ligi ya Tanzania. Hakukuwa na mechi rasmi za ligi kuu ya Tanzania jana kutokana na kipindi cha maandalizi ya msimu mpya. Na michuano ya kufuzu UEFA Conference League imeanza kwa ushindani mkubwa huku timu zikisaka nafasi ya kuingia hatua inayofuata. Huu ni uchambuzi wa mechi ambao nimekusogezea kwa asubuhi ya leo.